Rais wa Marekani Donald Trump amesema amekubali kusitisha mashambulizi dhidi ya Iran kwa muda wa wiki 2 kufuatia pendekezo la wapatanishi katika mgogoro huo. Trump alisema uamuzi huo umefikiwa baada ya mazungumzo na viongozi wa Pakistan akiwemo Waziri Mkuu Shehbaz Sharif ambao waliomba muda zaidi kwa juhudi za kidiplomasia. Katika ujumbe wake, Trump alisema hatua hiyo inahusishwa na kufunguliwa kwa mlango wa Hormuz kwa usalama, njia muhimu kabisa ya biashara ya mafuta duniani. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Iran Sayed Abbas Araghchi amesema Iran ipo tayari kusitisha mapigano iwapo mashambulizi dhidi ya nchi hiyo yatakomeshwa, ikiashiria makubaliano ya masharti kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo, Pakistan imesema usitishaji wa mapigano umeanza kutekelezwa mara moja, hatua inayochukuliwa kama nafasi kwa pande zote kupunguza mvutano. Trump pia amesema Marekani imepokea mapendekezo ya masuala 10 kutoka Iran, akiyataja kuwa ni msingi unaoweza kufanyiwa kazi kupitia mazungumzo, huku akieleza kuwa tofauti nyingi zilizokuwepo tayari zimepunguzwa. Vita kati ya Marekani, Israel na Iran vilianza Februari 28 na vimeathiri masoko ya kimataifa, haswa bei ya mafuta.